Na kando amejaribu kuwatetea akisema terrain ni mbaya. Terrain ni mbaya wapi? Ati hatuwezi fanya kazi kwa sababu terrain ni mbaya. Your Excellency, tumeleta hapa a new regional police commander and I've signed a performance, he has signed a performance contract with me. He has no option. He has come from Northeastern. I don't think the terrain here ni kama ya kule Northeastern. He was able to manage issues ya Al-Shabaab. Tumekubaliana sisi yako anaitwa Seda. Tuko na sisi hiyo pale Samatar. For a long time he has not arrested any drug baron. He has not arrested. I'm here on duty for about 4 days. We must get a baron within those 4 days. Samatar, we have no option. We have no option. Your Excellency, Keti, nikiongea naye ananiambia anapigiwa simu. Sasa mimi namuuliza, mimi hakuna simu, siku tangu niingie kwa ofisi, hakuna siku waziri wangu profesa, hakuna siku deputy president, hakuna siku president amenipigia simu kuniambia usishike huyu, aachilia huyu. Sasa nani anakupigia simu? What you are saying, those drug barons ni kushikwa na kutupwa nyuma ya Land Cruiser, not Subaru anymore. Na Your Excellency, imefika pahali sijui hizi face masks tumeruhusu mabusu akienda kotini anaweka face mask, anaweka goggles kubwa, anaweka kofia, hata ujui sura, mpaka tufikirie hizo face mask si tuwaone wakienda kotini. At least hiyo punishment kidogo kuonekana na kila mtu. Sasa naona Your Excellency wengine wamenyamaza, sijui kama wanataka tuende na face mask, tuende na hizi kofia, but lazima tu wapate aibu. So Your Excellency, we must change the way we have been doing things. We must be ruthless if we want to save the society. Kwa sababu our vijana, and you have had the age group, 35 and below, they don't care. They don't care. I remember I was telling Professor Kindiki the other day, my village, kwa sababu wameisha na pombe. Hii pombe hii kidogo ameenda chini. Sasa nauliza mkijana, jameni, ini yako unaharibu, unaharibu ini. Anaambia ejiwe kama ini yangu, mimi ini yangu ikae kando, pombe ipite. You know that is the ignorance. Ati ini ikae kando, kwa ini inafanya nini kwa barabara ya pombe? We can't continue this way. Therefore, Your Excellency, the commitment from the National Police Service, and we've started with the Kirinyaga. Deputy President amesema si mwoga, mimi sitishwi, mimi si mwanasiasa, sifahamu siasa, na hata kule kwetu, hata Meru sitaki kwenda kwa siasa, nimepatiwa kazi nifanye, sina uoga. Maofisa wenzangu, you must make a decision. Either you want to serve our country, ukikubali hizo simu napigiwa, na utatuambia unapigiwa simu na nani. Tumeanza na kule Kirinyaga, Your Excellency, wale maofisa waliuza exhibit wote walienda kotini, na walienda kotini wakiwa raia. Sijui kule tena waliruhusiwa kuvaa face mask na hizo goggles, wangeenda kila Mkenya aone ndio hawa maofisa wale walituuzia hiyo exhibit. So we have decided to lead by example with myself and the service commanders. Your Excellency, the other thing we have resolved, which has been lacking, is synergy. The entities involved in this matter, we have not been working together. I'm now talking more to the chairman, NACADA. He has become my personal friend. The CEO NACADA amekuwa rafiki wangu. ODPP tunazungumuza. Judiciary from tomorrow. Your Excellency, I'm not going to back to Nairobi as I mentioned. I will be in Nairobi on Friday. We are sitting here As the National Council on Administration of Justice, chaired by the Chief Justice. ODPP will be there. The Attorney General will be there. We want to discuss what are the challenges. How can we deal with this? And Professor, I know, will be there. How can we deal with this matter differently? Because as I've said, Your Excellency, it is not business as usual. All of us must come out to fight it. Your Excellency, let's not excuses mambo ya magari hayako ya kutosha, hatuna vifaa ya kutosha, those excuses tuweke kando. Because as a National Police Service, as you procure those better equipment for us, let us not give excuses. Wenzangu, let us not give excuses. Because we have said as National Police Service, our strategy is quality, not quantity. When better remain with few police officers who are ready to work. Officer moja akipita kule Old Town, si mwoga, anashika vijana wote. Anashika barons wote. So I know the government is doing something in terms of getting us better equipment. You have promised better salaries. You have promised to look at the welfare of the officers. But as we wait for all that, let us not be complacent officers wenzangu. Na ni wengi hapa wamejaa police uniform na uniform ya ngao. Machifu, usiseme una askari. OCS yako pale. OCPP yako pale. But Your Excellency, ile shida iko kila na tuseme ukweli maafisa wenzangu. Kila mtu amechunga area yake. Unapata OCS anasema mimi nakula hapa, hapa ni kwangu. Ngao chief usije, DO usije. What you've said at the quarter level, we are working as a team under the leadership of Waziri, Professor. We work as a team. I cannot see why a DO na OCS, OCPD na DCC can't work together. So either you choose to work together or the two of you, na niko tayari, na niko najua waziri atakubali mkae hapo. Na tuko nafasi ya kutosha pale headquarter kwangu, nitakupatia ka ofisi hapo, tukae na wewe. Tupatie wengine command responsibility. I'm not intimidating any officer, but that is the truth. Many want this uniform, to put on this uniform. We are discharging a noble duty being in police uniform. But it will not be then us, natumia uniform, kujitayarisha, kujitajirisha. It will not be allowed. Your Excellency, as I go to sit, tafadhali, magavana wako hapa watanichukia, lakini unajua kuwa IG wa nchi hii is not a populist contest. I don't need to be popular. Hii mambo ya magovernors kulicense mambo ya hii pombe, this is a security matter. Watu wetu wanakufa. Lakini gavana akiwa pale, kusema ukweli, yeye anaangalia kura, anaangalia votes, anaangalia revenue. So the security aspect inasahaulika. Your Excellency, ninge request labda sheria ibadilishwe. Hii mambo ya licensing ya these outlets za pombe irudi vile ilikuwa zamani. Magavana, ni ukweli, hii tumefanya ni siasa, mtuachie. Otherwise, we shall listen a lot more, talk less, but act, act, act. And from today, wenzangu, let your presence be felt. From today, let me start getting returns every morning on how many barons have been arrested, whoever it is, whatever status of the society, ni kurushwa kwa Land Cruiser nyuma. Hayo mengine tutaongea baadaye. Asante sana.